Hofu ya mlipuko wa magonjwa imewagubika wakazi wa mtaa wa Eastleigh 7th Street ambao wanalalamikia uvundo unaotoka kwenye maji taka na uchafu unaorundikana kila uchao katika barabara hiyo. Wakazi hao sasa wanataka serikali ya kaunti kuingilia kati na kurekebisha hali hiyo kabla ya madhara zaidi kushuhudiwa.
Ndiyo kero ya wakaaji wa eneo hili la 6th Street na 7th Street mtaani Eastleigh jijini Nairobi. Maji taka haya na uchafu ulioenea katika barabara hii ukichafua mazingira na kuwanyima raha wakazi. Miongoni mwa wanaoathirika sana ni wanafunzi wa shule hii ya Ansaru iliyoko kando ya barabara hii. Fred Wanyonyi ambaye ni mmoja wa walimu katika shule hii anasema uvundo mkali hasa kunaponyesha huathiri hata masomo wanafunzi wanapokuwa darasani. Baadhi ya wanafunzi hao huwa wagonjwa mara kwa mara na kulazimika kuacha shule.
It's quite apparent that none of us or none can doubt the reminiscence of the fact that this road, 6th Street Eastleigh, is in a pathetic and horrifying state. Particularly whenever it rains, it normally floods everywhere. Part of the sewer water and the water floods getting into the classes.
Kulingana na wenyeji hapa, wamekuwa wakiwasilisha malalamishi yao kwa viongozi mara kwa mara, ila hamna anayewapa sikio. Wanasema hali hiyo ni hatari kwa sasa na wanahofia mlipuko wa magonjwa ambayo wanasema yatawaathiri mno watoto wadogo walioko katika shule hii.
Now that the pupils have failed to come to school, we end up even moving, carrying like the small kids of PP1 to PP2 on our shoulders and our backs to bring them to school.
Shule hii ya Ansaru ina zaidi ya wanafunzi 1000 huku mwanafunzi bora zaidi kwenye matokeo ya KCPE mwaka jana akiwa na alama 430. Jamii ya hapa sasa inaomba barabara hii kurekebishwa kwa haraka na mabomba ya maji taka hapa kujengwa ili kuzuia madhara ya kiafya. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.